Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni wakati mwingine tena. Leo nimeamua nimtafute bibi wa miaka 60 akiwa peke yake, na sijataka wawe pamoja na Sheini, ni kwa sababu kuna maswali ambayo nataka nimuulize bibi, pengine akiwa na yule mume wake ama mchumba wake, pengine anaweza asiwe free kujielezea vizuri. Sasa nimeamua nimfuate akiwa peke yake, tukae chemba na niweze kujua mawili matatu, lakini pia niseme na nyapia nyapia ili kuweza kujua vitu vya ndani zaidi na ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati. Bibi, heshima yako.
Habari za saizi?
Salama kwema bibi yangu.
Kwema,
Sawa. Hivi nikikuita bibi, nikuite bibi au nikuite mama?
vyovyote vile, hata ukiniita bibi sawa,
Okay. Sawa. Okay. Sawa, lakini ipi inanoga zaidi, nikuite bibi au nikuite mama?
hata mama hata bibi, kwa sababu nina watoto kama wewe.
Okay. Sawa. Hivi ushawahi chukizwa na ukiona mtu ambaye pengine anastahili akuite mama, yeye anakuita bibi, huwa anakuchukiza hiyo?
Hata sichukii kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Hata kama nikikataa huko kuniita bibi, naenda wapi? Naenda kule kule kwenye ubibi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwangu hamna shida.
Okay. Sawa. Bibi, kuna comment nyingi sana mtandaoni. Nilitamani nikusomee kila comment na itolee majibu, lakini imekuwa sio jambo rahisi kukusomea comment zote na nikakuletea majibu. Kuna hii moja inasema, kwa nini bibi anatumia vibaya pesa zake?
Pesa zangu nazitumia vibaya? Wala si za kwangu, siwezi kutumia vibaya. Yaani ninavyotumia ndio jinsi ninavyopangilia mwenyewe. Hii hela nifanyie nini, hela nifanye nini, kwa sababu natafuta mimi mwenyewe. Sio za mtu. Kama za mtu kweli, mtu anaweza kaambia kwa nini unatumia hela yangu vibaya, lakini kama ya kwangu mimi mwenyewe, kwa nini mtu anipigie kelele? Natumia za kwangu.
Watu wanasema bibi, hizo pesa badala ya kumnunulia gari huyo kijana wako, kumfanya aishi maisha ya kifahari, kwa nini pesa kama hiyo usipeleke msikitini, ukapeleka kwa watoto yatima, ukapeleka makanisani? Kwa nini ijawa hivyo?
Yaani wao hawajui jinsi mimi ninavyotumia hiyo hela, ila wao wameliona gari tu, lakini kama ninavyoenda msikitini wao wanajua, au ninavyoenda kanisani kutoa hiyo hela. Kwa hiyo mpaka ni wataarifu wao. Napeleka msikitini, napeleka kanisani, napeleka hata watoto yatima mnawapa.
Watu wanaona tu umemnunulia kijana gari, kijana anabadilika, maisha yake mazuri, wanahisi labda umebase kwenye kumfanya kijana wako au mume wako aonekane vizuri, lakini umesahau kujitoa katika mambo ya kijamii.
Hapana, sijajisahau bado, sijajisahau. Yaani mimi natoa kwa watoto yatima mpaka waombaomba wanao, kama nikipita kule mjini nasimamisha gari nawapa.
Okay.
Kuna maskini mjini kule, kwa hiyo nawapa hela.
Okay.
Kuna ombaomba kibao yani, kwani hela mpaka atoe balesa? Hata sisi wengine kama unayo basi toa.
Unawaambiaje wale ambao walikuwa wanahisi labda bibi umejisahau au ufanye vitu kama hivi?
Yaani nawaambia mimi natoa kwa wale ombaomba wanaosimama kule mjini, wengine wanaenda msikitini pale wanakaa kama siku ya Ijumaa, na mimi nafika pale natoa kanisani, na tena kanisani tena ndio usiseme.
Okay. Sawa. Tuachane na hilo hapo. Kuna kingine, kwani bibi unaishi vipi na majirani zako?
Majirani zangu naishi nao vizuri tu, wengine ndio kama hivyo. Najua mtu akiwa na roho ya kwa nini, hata ukimnyoosha vipi hanyosheki, ila wale wanaoishi vizuri na mimi wanafaidi kwangu.
Okay. Unafaidi vitu vizuri.
Kabisa yani.
Okay. Sawa. Juzi nilipita mtaani kwako nikakutana na mama mmoja nikamhoji, ni jirani yako yule. Ni kama alikuwa anaonyesha kama anakukunjia hivi.
Anasema huyu mwanzo alikuwa vizuri lakini saizi anapotea, anafanya vitu vya ovyo. Nikajiuliza kwani bibi anaishi vipi na majirani zake? Kuna wengine wanasema hawatakuja kwenye harusi yako. Sasa nataka nijue bibi uko vipi na majirani zako?
Yaani huyo anaokunja huyo hapendi maendeleo yangu. Huyo anaonikunjia mimi huyo hapendi maendeleo yangu. Lakini alionikubali mimi, basi namuomba aendelee kunikubali tu, atakula vizuri kwangu.
Na nasikia unatoaga misaada yako kwa majirani, unatoa vitu lakini ndio hivyo wengine wanakukataa bibi.
Natoa misaada. Na ndio maana wengi wananipenda.
Okay. Sawa. Pia kuna mtu mmoja tulikutana naye akasema pengine mpango wa bibi labda wakishafunga ndoa, wakishaanza kuishi na mume wake, pengine baadaye tutegemee labda bibi ataweza kumruhusu mume wake ili atafute mke mwingine kwa ajili ya kuzaa watoto. Bibi umri umeenda sana, jambo la kuzaa pengine itamshinda. Una mpango kama huo?
Yaani hilo swala hilo gumu kwangu. Najua kitu kama ukimpenda hapo unamruhusu kabisa nenda kaoe. Yaani kama ndio unamtelekeza vile. Yaani kama ndio anaenda vile.
Kama ndo anapotea.
Umeona eh?
Okay.
Itakuwa ngumu yani.
Lazima wigo uweke, hakuna kutoa.
Kabisa yani itakuwa ngumu.
Okay. Hivi bibi wakwe zako unazungumza nao vizuri?
Yaani naongea naye vizuri sana.
Okay. Mama mkwe yukoje?
Yaani huyo tena ndio usiseme. Naongea naye yani kama rafiki yangu vile.
Okay. Bibi unaangalia chini, watu wanataka kuone.
Wananiona.
Na mama mkwe yeye anasemeje ambaye ni mama wa Shein?
Yeye anasubiria ndoa tu.
Okay.
Yeye anasubiria ndoa na sasa hivi yuko kwenye nyumba yake.
Okay. Sawa. Baba mkwe mwanzoni alikuwa anakaza, alikuwa hajapendezewa na hilo jambo, lakini nasikia saizi amelegeza, amekubali kilichotokea. Ilikuweje?
Ya, mwanzo ndio alikuwa anagoma goma. Lakini sasa hivi kakubali. Yaani kakubali kabisa, anasema jambo la heri. Mimi nilijua kama ni utani, kumbe ndoa, basi karuhusu.
Lakini alikuwa ni mtata bibi, umemfanyia nini mpaka akubali?
Sijamfanya chochote. Sijamfanya chochote.
Watu wanahisi labda bibi umemwaga hela.
Hamna, yani jinsi ninavyojali ile familia na wao pia lazima wanikubali.
Okay. Okay. Kwa ni namna ambavyo unaijali.
Naijali sana familia.
Kuna muda unawatembelea.
Sana, nawatembelea na wao wanakuja.
Okay. Sawa. Na la huyu binti ambaye amesema amezaa na Shein, unalimaliza vipi?
Hilo limeisha. Hilo limeshaisha.
Okay.
Kwangu mimi limeisha, hata kwake yeye limeisha. Sijui huyo mwenyewe huyo binti. Mimi namkaribisha amlete huyo mtoto. Aniletee. Akishindwa kumleta basi namkaribisha kila mwezi aje achukue hela ya matumizi.
Okay.
Kama kweli kafanana naye.
Kama hajafanana.
Kama hajafanana na babake sio mtoto wetu huyo.
Sawa. Maswali mawili matatu ya mwisho. Je, umewahi kugombana na Shein?
Sijawahi.
Umewahi kumkwaza?
Sijawahi kumkwaza.
Yeye je, amewahi kukukwaza?
Hajawahi kunikwaza.
Wanaosema mapenzi mazuri ni ya wale ambao wanagombana kidogo wanapatana, wanagombana kidogo wanapatana. Nyinyi hamgombani, kuna mapenzi mazuri hapa.
Yaani kuna mapenzi mazuri sana. Sana.
Okay. Sawa, waambie neno moja wanaokutazama.
Yaani nawaambia hatutagombana, hatutakwazana. Yaani mapenzi yetu moto moto. Wasubirie tu ndoa.
Mapete naenda kuvalisha.
Na pete navalishwa na harusi ya kufana.
Wow. Bibi ushaamua.
Nimeamua yani sirudi nyuma.
Okay.
Mambo mpela pela kabisa.
Pera mpera. Haya bibi yangu. Mama yangu.
Haya.